Habari yako mtazamaji wetu wa UoItv. Leo nimepita maeneo ya Ipogoro, nimekutana na baadhi ya watoto wa mitaani. Tutakwenda kusikia mawili matatu, ni jinsi gani wanaishi, ni jinsi gani wanaendesha maisha yao kwa ujumla. Mimi ni mtangazaji wako Salama Salum wa UoItv. Twende tuwasikilize.
Kwa jina naitwa Omari Kikoti, natokea Ipogoro D, nipo na miaka 10, nipo darasa la 4A. Nikisharudi shule nakutaka mkopo, mama ananifukuzaga sana niendage nikalae kwa babangu, kwa nikifanya kosa nipae naulizaga marafiki zake wa baba, kama nikiwaona sasa baba amemuona wananitukana. Wakishatukana naendelea na safari, naenda kuokota makopo. Nikishaokota makopo hata watu wananisaidia wananipa hata hela. Wakishanipa hela naendelea kuokota makopo, nakuja kupima, nikishapima napata hela naenda kununua hata chai au chakula
Mahitaji ya shule anakuhudumia nani?
mwenyewe.
Mwenyewe, kila kitu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo waga mnakuja kufanya nini baada ya kuokota makopo?
Nakujaga kuogelea.
Kuogelea.
Ndio, ndio.
Basi. Baba anafanya kazi gani?
Machinga anauzaga tochi, anauzaga nyama za kuku.
Na mama? Kwa nini sasa anakuwa anakufukuza ukifanya tu kosa dogo anakufukuza?
Ananitukanaga babu yangu.
Babu, kwa nini?
Aye, sijui.
Kwa hiyo siku zote wewe unalalaga wapi mama akikufukuza?
Naendaga kulala nje.
Na ukirudi anakupokea au?
Hamna. Siku nyingine napelekaga hela, nikipeleka hela naambia mama niwekee, nikishamwambia aniwekee kama siku ya shule anasema kama tupeleke hela, naenda kumwambia mama naomba ile hela, anaanza kunitukana. Anasema hela alikupa babako.
Nyumbani mmezaliwa wangapi?
Watatu.
Wengine wako wapi?
Kakaangu ambaye anaendesha pikipiki na mdogo wangu mwingine anasoma shule. Alafu wa nne mtoto kichanga.
Huyo anayesoma anahudumiwa vizuri.
Ndio.
Yupo darasa ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Na wewe?
Ndio. Mimi nipo darasa la 4A.
La nne.
Ndio.
Kaka akisikia mama amekufukuza anafanya nini?
Nikiwaga nipo usiku nataka niende nikalale, ananikamata ananipiga kama jana. Alikuwa ananipiga.
Kaka, bila kosa lolote.
Ndio. Ndio, ananipiga makwenza. Anasema kwa nini narudi nyumbani wakati mama amenifukuza.
Mama unayeishi naye ni mama mzazi?
Mama kabisa aliyenizaa.
Mama yako kabisa aliyekuzaa.
Ndio.
Na baba naye
Aliyenizaa.
aliyekuzaa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukiwa anakufukuza unasema unalala porini, porini wapi?
Kama usiku natafuta sehemu yoyote nalala.
Sehemu yoyote.
Ndio.
Na siku ya ngapi hujalala nyumbani?
Kama 6 hivi.
6.
Ndio.
Na una siku ngapi hujaenda shule?
2.
2.
Ndio.
Kwa jina naitwa Nicholas Katete. Nasoma darasa la 4A.
Na miaka mingapi?
10.
Miaka 10. Kwa nini unaokota makopo?
Mimi mama ananifukuzaga, nakuja na mama anaingia ndani afu anasema nikalale jikoni.
Ukae jikoni.
Ndio.
Kwa mahitaji yako sasa anakuwa anakuhudumia nani ya shule?
Kuna baba hivi mwingine wa kambo.
Wapi?
Wa kambo.
Wakambo ndo anakuhudumia.
Ndio.
Mama anafanya kazi gani?
Anafua nguo
Wapi?
kwa dobi.
Kwa dobi. Baba naye?
Pia anashika magari.
Magari.
Ndio.
Baba naye ana mchango wowote kwenye elimu yako, anakusaidia?
Siku nyingine anisaidie.
Una siku ngapi hujaenda shule?
Mimi moja.
Moja. Jana. Leo?
Na leo sijaenda.
Kwa nini?
Leo la saba anafanya mtihani.
Ila siku nyingine wewe unaenda vizuri.
Ndio.
Na unaenda na mahitaji yako yote, madaftari na kila kitu unacho.
Ndio.
Hela unayopata ya kwenye makopo unatumia kufanya nini?
Nyingine nanunua daftari, nyingine nakula chakula.
Unakula chakula.
Ndio.
Kwa nyumbani hata chakula mama hakupi. Mtazamaji wangu wa UoItv, bila shaka umesikia jinsi gani watoto walivyojieleza kwa hisia kuhusiana na maisha yao kiujumla, jinsi wanavyoishi katika mtaa huu wa Ipogoro.
Pia tutapata nafasi ya kusikia viongozi wengine kutoka serikalini, wao watueleze ni jinsi gani wanachukulia tatizo hili la kuzagaa kwa watoto wa mitaani na wana maamuzi gani au wana malengo gani ya kuwasaidia watoto hao. Baada ya kuzungumza na watoto hao, huyu ni afisa ustawi wa jamii dawati la watoto wa manispaa ya Iringa akizungumzia juu ya uzagaaji wa watoto waishio kwenye mazingira magumu.
Mimi kwa majina naitwa Tinieli Mbaga, ni afisa ustawi wa jamii, halmashauri ya manispaa ya Iringa. Leo ningependa tuzungumzie habari ya watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, ambayo wengi wetu tumezoea tukiita kwamba watoto wa mtaani. Lakini nianze tu kwa kurekebisha kwamba mtaa hauzai watoto. Mitaa yetu haizai watoto. Ni watoto ambao wanazaliwa na wazazi na walezi na ndugu wengine. Hivyo nikisema mtaa hauzai watoto nafikiri tumeelewana. Tunasema ni watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi kwa maana ya kwamba mazingira yao ndio yanawapelekea waweze kwenda mtaani, kuonekana mtaani na wakati mwingine kulala na kuishi kule mtaani. Kwa hiyo tunawaita watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani au watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Sasa katika watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi tuna kundi mojawapo ambalo ni wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Kwa katika makundi ya watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi yako makundi mengi. Sasa kwa leo ningependa nizungumzie kundi la watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Nikizungumzia watoto hawa ni watoto ambao wanalelewa na kuzaliwa katika familia zao na wana ndugu zao, lakini kwa sababu mbalimbali wanajikuta wanakimbilia mtaani na kufanya kazi na kuishi huko. Sababu zinazopelekea kwa mfano ni watoto ambao wanakuwa wanafanyiwa ukatili. Hawa wengi wao wanaona nyumbani sio sehemu salama, na badala yake wanaona ni bora kukimbilia mtaani kufanya kazi za kujipatia kipato ili waweze kumudu maisha, lakini wanaishi huko mtaani. Lakini pia nizungumzie kwa namna nyingine kwamba ipo sababu nyingine. Sababu nyingine unakuta watoto wanalelewa na wazee. Mzee hana uangalizi wa karibu na mtoto, na mwisho wa siku inapelekea mtoto kwenda mtaani kufanya kazi. Na ukiangalia kuna watoto ambao wanalelewa na wazee na wengine wanalelewa na wazazi au walezi, lakini wanakosa mahitaji ya msingi. Kwa mtoto wa mwana anaamua kukimbilia mtaani kwenda kujitafutia mahitaji yake ya msingi. Kwa akienda kule anakutana na makundi mengine, mwisho wa siku wanajikuta wanafanya kazi na kuishi mtaani. Sasa kwa ujumla wake kwa manispaa ya Iringa tuna watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi 9282, ambao kati ya hao wapo ambao wanaishi na kufanya kazi mtaani, lakini wapo ambao hawaishi mtaani lakini wanaishi kwenye mazingira hatarishi, wakiwemo hao wanaolelewa na wazee, wanaojilea wenyewe na kadhalika. Kati ya hao 9282 watoto wa kike ni 4689 na watoto wa kiume ni 4593. Ni jitihada zipi sasa sisi kama ofisi tunazifanya kuweza kuwasaidia watoto hawa? Kwanza kabisa ni kuwatambua. Na tunapofanya utambuzi, tunajaribu kuangalia ni sababu gani ambayo imepelekea watoto hawa waje mtaani. Kwa hiyo itategemea na aina ya sababu iliyompelekea mtoto huyu kuja mtaani. Kama mtoto huyu amekuja mtaani kwa sababu ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, tunaanza kwa kuchukua hatua za kisheria kwa wazazi na walezi wanaofanya vitendo vile. Lakini hatuishii kuchukua hatua za kisheria, tunaenda mbali zaidi. Kwa nini ilifikia mzazi kufanya vitendo vile? Kwa tunawapa ushauri wa kisaikolojia wazazi, na tunawaelimisha, tunawapa elimu wajue wajibu wao ni nini katika kuwasaidia watoto, na kwamba sehemu au mazingira salama zaidi kwa mtoto ni nyumbani. Kwa hiyo ni jitihada ambayo tunaifanya kuweza kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto haya kwa kuwatambua. Lakini pili, tunawapa elimu watoto wenyewe kwamba pamoja na changamoto wanazozipitia bado mtaani sio sehemu salama kwao. Mtaani kuna changamoto nyingi. Kwa hivyo tunaendelea kuwapa elimu na kuona kwamba pamoja na changamoto bado nyumbani ni sehemu salama zaidi. Lakini pia tunatoa hifadhi ya muda.
Kwa maana ya kwamba tunapombaini mtoto yuko mtaani na tukagundua amepelekewa kuja mtaani kwa sababu ya wazazi na ni mtoto ambaye tunatakiwa tumsaidie kumuunganisha na familia yake, tunamchukua na kumpa hifadhi ya muda, kwa maana ya kwamba tunampeleka kwenye vituo vyetu kwa ajili ya hifadhi ya muda wakati tunafanya taratibu za kuunganisha na familia zao. Kwa hiyo tunaweza kumpeleka kwenye makao ya watoto au kwa walezi wa kuaminika wakati tunafanya jitihada za kuunganisha na familia zao. Jambo ambalo jitihada ambayo ni kubwa ni kuunganisha na familia zao kama ambavyo nimetangulia kusema. Lakini sasa tunachukua hatua gani kwa wazazi au walezi wanaokuwa chanzo cha watoto kuja mtaani? Kama nilivyotangulia kusema, tukibaini kwamba sababu ya kuja mtaani ni kufanyiwa ukatili na mzazi, maana yake ni kwamba ni lazima yule mzazi achukuliwe hatua za kinidhamu na hatua za kisheria kama ambavyo sheria inataka. Kwa hiyo tunafanya utaratibu na kushughulikia shauri la mtoto kwa maana ya mzazi yule kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini hivi hatuishi hapo. Tunawapa elimu. Wapo wazazi ambao hawana elimu na ndio maana wanapelekea kuwafanyia watoto vitendo vya kikatili. Wapo ambao wanafikiri kwamba kumwadhibu mtoto ni kumsaidia kinidhamu, lakini sio mara zote adhabu inamsaidia mtoto katika kurekebisha nidhamu yake. Kwa hiyo huwa tunatumia nafasi kubwa kuwapa elimu na kuwapa ushauri wa kisaikolojia ambao utawasaidia katika kuwaelimisha watoto wao katika namna ambayo haiwezi kuathiri na kuwafanya wakimbilie mtaani.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi za ustawi wa jamii halmashauri ya manispaa ya Iringa, mimi ni Salama Salum, UoI TV.